Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambaye wakati huu yupo katika mataifa ya Ulaya akitafakari ni namna gani ataweza kupambana na Urusi baada ya kutengwa na Marekani na baada ya kufukuzwa nchini Marekani kutokana na mazungumzo ambayo hayakufanikiwa, ambapo alishutumiana na rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye yupo katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba vita nchini Ukraine vinakoma. Rais huyo sasa anasema kwamba ili akubali mazungumzo na Urusi, lazima Urusi isishambulie maeneo ya Ukraine. Anasema kwamba ili tuweze kuwa katika meza ya mazungumzo, ni wazi Urusi haipaswi kuendelea na mashambulizi katika ardhi ya Ukraine. Ukraine inapigania maisha salama ambayo inastahili kwa amani, haki na ya kudumu. Tunataka vita hivi viishe, lakini Urusi haitaki na inaendelea na mashambulizi yake ya anga. Katika wiki moja iliyopita, zaidi ya mashambulizi ya ndege 1050 ambapo kulikuwa na mabomu 1300 na zaidi ya makombora 20 yalirushwa dhidi ya Ukraine ili kuharibu mji mkuu na kuua watu. Zelensky alisema, akimaanisha kwamba Urusi kupitia rais wake Vladimir Putin amekuwa na nia ya kuhakikisha anaua watu bila sababu za msingi na kuharibu miji kadhaa nchini Ukraine. Bwana Zelensky aliendelea kusema kwamba ikiwa unataka mazungumzo, usiwashambulie watu kwa makombora. Ili kuifanya Urusi kusitisha mashambulizi, tunahitaji dunia kushirikiana na kuwa na nguvu zaidi, Zelensky aliongeza. Polisi wa Ukraine wanasema watu wawili na wengine watatu zaidi wamejeruhiwa katika mashambulizi ya Urusi katika eneo la Donetsk katika masaa 24 yaliyopita, ambayo yameharibu makumi ya nyumba. Awali imeripotiwa kwamba watu watano waliuawa katika eneo la kusini la Kherson na wengine 13 kujeruhiwa, ikiwa ni pamoja na maafisa watatu wa polisi waliokuwa wakiuhamisha mwili wa mzee wa miaka 63 aliyeuawa katika shambulio la ndege zisizokuwa na rubani. Lakini pia katika nyakati hizi bado Urusi ipo katika mpango wake wa kuendeleza mashambulizi, na yenyewe Urusi imesema kwamba Ukraine itaweza kuachwa, lakini ni baada ya kuondoa wanajeshi wake waliopo katika maeneo ambayo yapo katika milki ya Urusi, jambo ambalo Urusi haikubaliani nayo. Hata hivyo, licha ya kwamba nchi za kimagharibi zimeamua kuungana na Volodymyr Zelensky katika kipindi hiki kigumu kwake baada ya kukosana na kufukuzwa nchini Marekani, sasa baadhi ya mataifa kama vile Ujerumani imesema ipo tayari kupeleka silaha nchini Ukraine. Lakini pia rais huyo wa Ukraine ambaye wakati huu amepewa moyo na watu wa magharibi, ambapo pia anaamini kupitia nchi za magharibi huenda wakafanya jambo na kuweza kupambana na kumshinda Vladimir Putin, jambo ambalo wachambuzi wa mambo wanasema litakuwa ni gumu sana. Wakati huu anasema kwamba ni Urusi ili iweze kufanya mazungumzo na Ukraine inapaswa kuacha kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ndani ya ardhi ya Ukraine. Basi mtazamaji, bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana. Endelea kuwa nasi wakati wote.